Ujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi la Januari 18, na kichwa cha somo kinasema asili ya uumbaji. Fungu ni katika Waebrania 11 fungu la 3. Imeandikwa, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri. Waebrania 11 fungu la 3 kama nilivyokwisha kusema. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante tena kwa wasaa huu, muda huu tunapojifunza neno lako. Fungua mioyo yetu tuweze kujifunza kuhusu wewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Ni neno la Mungu pekee linalotupatia maelezo ya kweli ya uumbaji wa ulimwengu wetu. Nadharia ya kwamba Mungu hakuumba maada alipoiumba dunia haina msingi. Katika uumbaji wa ulimwengu wetu, Mungu hakuwa na uhitaji wa vitu vilivyokuwepo kabla hajaumba. Badala yake, vitu vyote vya kushikika au vya kiroho vilitokea mbele za Bwana Yehova kwa sauti yake na viliumbwa kwa kusudi lake mwenyewe. Mbingu na jeshi lake lote, ardhi na vitu vyote vilivyomo, sio kazi ya mkono wake tu, bali pia zilifanyika kwa pumzi ya kinywa chake. Ingawa kuna hali ya kitu kimoja kimoja na wingi katika asili, kuna umoja katika utofauti wao, kwa maana vitu vyote hupokea ufanisi na uzuri wao kutoka kwenye chanzo kimoja. Mungu aliye msanifu mkuu anaandika jina lake juu ya kazi zake zote alizoziumba, kuanzia mwerezi mrefu sana wa Lebanoni hadi hisopo ukutani. Vyote vinatangaza kazi ya mikono yake, kutoka kwenye milima mirefu na bahari kuu hadi kwa simbi ndogo sana ufuoni mwa bahari. Aliufanya usiku, akaziongoza nyota zinazong'aa katika anga. Anaziita zote kwa majina. Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake, ikimwonyesha mwanadamu kwamba ulimwengu huu mdogo ni sehemu tu ya uumbaji wa Mungu. Wanafunzi wa sayansi waliobeba na waliobobea kabisa wanalazimishwa kutambua katika asili utendakazi wa nguvu isiyo na kikomo. Lakini kwa sababu ya mwanadamu isiyo ya msaada, mafundisho ya asili hayawezi ila kupingana na kukatisha tamaa. Ni katika mwanga wa ufunuo tu ndipo yanaweza kueleweka kwa usahihi. Kwa njia ya imani tunaelewa. Hapo mwanzo Mungu, Mwanzo 1:1. Hapa pekee ndipo ambapo akili kwa shauku yake ya kutaka kujua, kama njiwa inakimbilia safinani ili kupata pumziko juu chini zaidi ya hapo, kuna upendo usio na kikomo unaofanya mambo yote ili kutimiza kazi njema ya wema wake. Wathesalonike wa pili 1 fungu la 11.